Babu tahrimi tashabbuhi an-nisa'i birrijal fi libas, mlango unaobainisha uharamu wa tashabbuhi an-nisa'i birrijali, wanawake kujifananisha na wanaume, fi libasi, katika mavazi, wal harakati, na harakati nyingine, wal kalami, na kuzungumza, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Mwanamke asijifananishe na wanaume. Mwanaume anabeba zege na yeye kaingia kwenye kubeba zege. Sema kazi yangu ya halali bora kuliko kuzini. Wanaume wajenga na yeye anaingia fundi mjenzi, na anasaidia fundi. Ifai. Ukifika Dar es Salaam mtaona makonda wa kike kwenye madaladala. Zanzibar shafika bado wapo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bali bodaboda, nishamwona bodaboda wa kike. Sasa wanaume wengi wapenda kupanda bodaboda yake. Yuko pale mitaa ya Riverside, Ubungo kwetu. Huko pia wapo Zanzibar. Maana habari. Hadhu an-na'li bin-na'li, Mtume anasema mtawaiga nyinyi unyayo kwa unyayo. Bajaji wako huko bajaji? Dar es Salaam wapo. Dereva bajaji akina mama. Waskani wapo. Waendesha malori ya mchanga. Bali kwa Dar es Salaam mpaka basi, kutoka mkoani mpaka mkoa mpaka mkoa. Kuna dada anaendesha basi. Na akipita sehemu wamejaa, wamekaa wale wanaume anapiga resi zile. Kama kina baba anapiga miruzi ile. Shafia. Asante dada, onyesha. Subhanallah. Waislamu utakuta ni mshauri binti wa Kiislamu amevaa hijab anaendesha bajaji Kariakoo. Haifai haya kwa kina mama, haifai kabisa. Nani anaridhia mke wake hivyo? Mke wako wapi? Uko kazini bwana, boda boda huko. Dayuthi hili. Hadithi 43, hadithi ya Abdullah ibn Abbas, anasema wafaqahu Allah. An Ibn Abbas, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas habrul umma radiyallahu anhuma. Qala, anasema la'ana Rasulullah, amemlaani mtume wa Allah au amewalaani mtume wa Allah almutashabbihin min arrijali bin nisa, wanaojifananisha miongoni mwa wanaume kujifananisha na wanawake. Amewalaani kwa maana amemwomba Allah awaweke mbali na rehema zake. Walmutashabbihati min an-nisa'i birrijal, na wanawake wanaojifananisha na kujishabihisha na wanaume. Mtume wa Allah amemwomba Allah awaweke mbali hawa na rehema zake. Akhrajahu al-Bukhari, nipokea hadithi hii al-Imam al-Bukhari. Allah tabaraka wa taala amewaumba wanaume kwa umbile lao ambalo latofautiana na umbile la wanawake, na umbile hili litabakia hivyo hivyo. Ndivyo Allah alivyowaumba wanaume na hivi ndivyo alivyoumba wanawake. Na katika hadithi hii anakhabarisha Abdullah ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani yule ambaye anafanya majaribio kutoka kwenye asli ya umbile lake aliloumbiwa na Allah tabaraka wa taala. Mwanamke akataka kujifananisha na mwanamme au mwanamme akataka kujifananisha na mwanamke. Haya ni katika maasia ambayo hupelekea mtu kulaanika akapata laana. Hivyo haifai kwa wanaume kujifananisha na wanawake na wanawake kujifananisha na wanaume. Fil libasi, katika mavazi, wazina na mapambo. Na kwamba mwanamme ambaye atayafanya yale ya kike anaitwa mukhannath, mukhannath au mukhannith katika lugha ya Kiarabu, mukhannath au mukhannith, manake ni mwanamme anayejifananisha na wanawake.
Kadhalika kujifananisha kwa tabia, tabia za wanaume anazifanya huyo mwanamke, tabia za wanawake anazifanya huyo mwanamke. Hivyo haifai mwanamke kujifananisha na mwanamme katika mavazi yake. Utakuta mwanamke amevaa lile overall juu mpaka chini, nini iko gereji. Mwanamke anajifundisha kazi ya gereji, binti wa Kiislamu. Na engineer ameingia kwenye civil engineering, binti wa Kiislamu. Engineer barabara, binti wa Kiislamu. Yaani kuna vitu wala haviendani na masaili kama haya. Kadhalika asijifananishe na wanaume katika mavazi, asijifananishe na wanaume katika kule kuongea, akaongea kama vile dume. Hili haramu kwa mwanamke na kwa mwanamume, kwa maana hawa wasiyafanye hawa wala hawa wasiyafanye hawa. Kwa mwanamume kadhalika sivae kama mavazi ya wanawake, asiongee kama wanaongea watoto wa kike. Wakasema ahlul ilmi, wa amma dhammu al-kalami wal mash, ama kuzungumza vibaya mwanamume ambaye anazungumza kama wanawake na kutembea kama vile wanawake, famukhtassun biman ta'ammada dhalik, ubaya wa haya hubakia kwa yule mwanamume ambaye anakusudia kufanya hivyo. Wa amma man kana dhalika min asli khilqatihi, ama yule ambaye hilo ni katika asli la umbile lake, ndivyo alivyoumbwa. Wako baadhi ya vijana wa kiume wako hivyo, ongea yake ukiangalia unaweza kuingiwa na mashaka, lakini ndio umbile lake, kaumbwa hivyo na Allah tabaraka. Kadhalika tembea yake anajivunja vunja, kaumbwa hivyo na Allah tabaraka wa taala. Ama yule ambaye hili ni katika asli ya umbile lake, fa innama yu'maru bitakallufi tarkihi, huyu anatakiwa aamrishwe ajilazimishe kuacha hiyo hali, walidmani ala dhalika bitadrij, na adumu katika mazingira hayo ngazi kwa ngazi, ajizoeleshe. Hebu kaza sauti kijana, anaambiwa kaza kidogo, kesho ongeza tena, kaza hivyo hivyo, ajizoeleshe mpaka imuondoke. Kadhalika kaza mwendo, kaza msuli ukitembea, hivyo hivyo mpaka imuondoke hiyo hali kwa mazoezi. Na kwenye mazoezi mtu anafanya mambo ambayo kwamba huenda kabla mazoezi akiambiwa afanye asema ni siwezi haya abadan, lakini kwa mazoezi anafanya jambo anaweza. Mfano, nani anaweza kumka kichwa chake akakikeka juu ya kichwa cha mwenzake alafu miguu yake ikae kwa juu? Lakini wako vijana wanafanya hivyo kwenye sarakasi zao, ni mazoezi mpaka wameweza. Fa in lam yaf'al, asipofanya haya anayoelekezwa, watamada, na akaendelea na mazingira yake hayo, kuongea kwa sauti ya kike, arembua macho, dakhalahu dhamb. Hapa sasa kule kulaumiwa kutaingia kwake yeye, sharia itamtazama vibaya. Wala siyama, hasa hasa, in bada minhu, yakidhihirika kutoka kwake, ma yadullu ala ridha bih, yale yanayojulisha juu ya kuridhia kwake jambo hilo. Haya anasema Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari rahmatullahi alayhi. Kwa yule ambaye maumbo yake yako kikike ataambiwa jitahi kutoka katika mazingira hayo, na yule ambaye mazingira yake yako kiume kiume na yeye ni mwanamke ataambiwa ajiepushe na acha hiyo, usivae mavazi haya ya kiume. Na wengi utawakuta wanaovaa mavazi ya kiume kuwekti kama vile ni wanaume, ni wale ambao kwamba sura zao pia hazina mrengo wa kike, kwa wanaona kwamba huku siko huku siko, bora tu nijifanye hivi. Ridhika kwa vile ulivyoumbwa. Kama mwanamke vaa sidiria, vaa nini, vaa kadha. Sitaki kuvaa t-shirt na jeans kama wanavyofanya baadhi ya hawa ambao wana maumbile ya kiume kiume, lakini wanawake. Vaa mavazi ya jinsia yako.
Hivyo ndivyo alivyokuumba Mola wako, ridhika. Walillahi alhamdu, tumekimaliza kitabu. Walhamdulillah alladhi bi ni'matin minhu tatimmu salihat.